Mi binafsi sikuwa serious kimahusiano na Nana, kwa sababu siku zote mimi namjua Nana kwamba ni mwanamke ambaye hajatulia, na swala la wewe kutembea na Nana mimi nilikuwa nalijua muda mrefu sana.
Basi mimi naona nikutakie tu maisha mema huku kuendako, ndoa njema, na sio kwamba nina furaha. Sina furaha, lakini kinachoniuma zaidi.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Ah, nimekuja kusikiliza.
Ah, nilikuwa na maombi.
Wewe?
Ndio.
Maombi gani hayo?
Rando, nilikuwa naomba ubadilishe uamuzi wako kwa sababu hichi kitu ambacho utakwenda kukifanya ninaona kama kitaenda kugawanya familia.
Wala hakiwezi kugawanya familia kwa sababu James karibu anaoa, na akioa atakwenda kuishi kwenye ile nyumba niliyojenga kule. Alafu Jasmine naye muda si mrefu naye ataolewa, ataondoka hapa.
No, Jasmine haolewi. Yule mtu hatamuoa Jasmine.
Sasa ukiendelea kubishabisha namna hiyo, basi hata harusi yenyewe hutaalikwa bibie. Sawa sawa.
Ha, kwa hiyo mna nila kisogo. Kuna vitu mnafanya nyuma ya pazia.
Mwanao Jasmine ndo amepanga kila kitu, wala sio mimi.
Ah. Kwa hiyo idhini anatoa nani?
Mimi nitakuwepo na nitatoa idhini na kumkabidhi kwa mumewe bila wasiwasi. Unalo?
Hivi wewe Nana, mbona sikuelewi wewe? Yaani unanipenda mimi au unataka kuonyesha mtaani kwamba upo na Matano, umetoka kuachana na hali? Yaani sikuelewi. Yaani unanifanya naongea mpaka sielewi kitu gani ninachokiongea hapa.
Jamani baby.
Siitwi baby, naitwa Matano.
Haya basi sawa, Matano wangu. Hivi inawezekana kweli labda mimi nimekosea kwa kufanya hivyo. Lakini hii haina maana eti mimi niko na wewe kwa sababu ya kumuumiza roho Hari. Nakupenda, nakupenda kweli tena.
Yaani upendo wako unanipa mashaka. Yaani sielewi.
Hapana. Mimi nakupenda kweli. Au basi niambie nifanye nini ili nionyeshe dhahiri jinsi gani ninavyokupenda. Ni kweli nimekosea, basi nisamee mimi.
Ah, mimi sipendi bana. Tunakuwa tupo wote afu tunaanza kuzungumzia masuala yako ya maex. Mimi sitaki. Nataka tu tunazungumzia masuala yetu tu.
Nimekuelewa mpenzi wangu.
Ah, okay. Nenda basi nyumbani, nitakuja baadaye.
Haya, poa. Yaani kukupenda nakupenda sana, lakini na Hari lazima aumie.
Ndio. Ah, hamna shida. Sisi tuko tayari mpenzi. Yeah. Wala usijali kwenye hilo. Ndio mpenzi. Yeah. Asante mpenzi wangu, asante mpenzi.
Haya maneno na huo utu uzima hata viendi. Kubwa zima.
Dad, wow, you look perfect.
Mommy.
Yani daddy, yani hata rafiki zangu wakikuona wanaweza kutamani. Wow.
Yaani ndio maneno unaongea na binti yako. Jasmine, hata ufanye ufanyavyo, lakini nakwambia hata siku moja sikio halizidi kichwa.
Yaani mimi sihitaji masikio marefu au limbichwa hilo, lakini wewe unahitaji hivyo vitu vyote ili uweze kufikiria na kusikia vizuri.
Ah, no.
Unanipiga? Hebu niache nimuoneshe.
No.
Yaani umenipiga umepata nini? Na ushukuru Mungu baba yuko hapa. Vinginevyo leo nilikuwa nakukosea heshima wewe.
Nakwambia wewe usinipandishie sauti huko nyumbani kwangu.
Hapa na mimi ni kwetu.
Hapa ni kwangu.
Unitishi kwa lolote. Hapa niko nyumbani.
Kuna mambo yaliingiliana jana mama. Kwa hiyo hakufanyika. Itafanyika leo.
Aha. Kwa hiyo mtaenda na Matano.
Yeah. Akiwa na muda nitaenda naye.
Lakini sema karudi yuko mapumzikoni.
Karudi lakini ana mpenzi mpya mama. Si unajua mapenzi mapya yanapokuwa shata shata.
Yaani karudi naye huko kutoka Ulaya.
Arudi naye wapi? Si Nana huyo.
Eh? Mama. Hey, hongera zake. Au bado unampenda?
Sasa mimi na Nana wapi na wapi sasa hivi mama? Eh? Hamna kitu kama hicho bwana.
Hongera zake.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Mama.
Ah, mwanangu karibu baba.
Asante, shikamoo.
Marhaba, karibu sana, mguu wako mzuri umekuja muda muafaka. Kaa ujimiminie chai.
Ah, asante. Hadi vipi?
Poa, karibu.
Asante.
Tena naongera sana kwa kupata mpenzi mpya mwanangu. Kaa mwanangu, jimiminie chai. Wala usijali.
Kikombe.
Kikombe, ngoja nikakupe.
Niambie.
Ngoja nyanyuke nikakupe kikombe mwanangu.
Mama naye nini?
Wewe Yaani utatoka humu ndani.
Nini? Sitoki.
Utatoka.
Sitoki. Na nikukumbushe tu kidogo. Sikuwahi kukutumia message wala kukuandikia barua kwamba unizae. Just a reminder.
Jasmine, achana naye.
Hapa sitoki.
Achana naye, unampa faida tu.
Nampa faida gani?
Unanipa faida? Wewe unasema unanipa mimi faida? Hivi unaelewa unachokiongea au? Mtu mzima ovyo, muangalie kwanza.
Jamani, kuna nini?
James, ongea na huyu mama yako. Mwambie ilikuwa zamani. Simwogopi kwa lolote.
Yaani wewe Jasmine, nakwambia kaa ukifikiri kama unataka kurudi kwenye hii nyumba, fuata sheria zangu. Utaki out.
Haya kaka. Begi hilo ushindo mwenyewe tu.
Ah bro, umeniamulia sasa, yaani begi lote hili.
Sasa unajua mimi vyombo vikauke hapo.
Najua hapa katika hizi siwezi kukosa kitu chochote cha ukali.
Kabisa kabisa.
Alafu bro, samahani. Hivi.
Bibi mkubwa kalichukuliaje swala langu
Swala gani tena?
la kuhusiana na Nana?
Afu mbona unajistukia wewe? Eh? Ni mkubwa yuko fresh tu. Tena amefurahi kishenzi yani.
Bro, mimi najua atakuwa kafly tu kwa sababu Nana alikuwa anawazingua mademu zako. Ila najua kabisa ni kutoka ndani ya moyo wake hajapenda.
Hamna mwanangu, yani wewe tu mzee unajistukia. Alafu unaweza ukafikiria hivyo kumbe yeye hata wazi mambo hayo. Yaani wewe tu mwenyewe unajistukia. Oya, maliza hapo tuondoke.
Oh bro, mimi nahisi katika hizo, mimi naona hii itakuwa uzazi sana nikipiga hii katika nitoke kitofauti kidogo.
Hapo sawa, utatoka kitofauti sana. Kindindi kiaina hii.
Yeah.
Tena hiyo ukipiga na hii jeans nyeusi kaka hii. Itakuwa ududu sana.
Da.
Utakuwa umepiga full black hapo.
Sawa. Lakini ujue mimi bado namsoma Nana.
Kaka, jana nimeshindwa kupata usingizi kabisa.
Kwani kuolewa kwa Irene kuna kuumiza nini sister?
Heshima yangu kaka.
Heshima yako ni kubwa sana sister. Huwezi kujifananisha na yule kinuka jasho. Sema atapata hadhi kidogo kwa sababu anaolewa na mumeo, lakini hana kitu cha kuzidi wewe kwa uzuri uliokuwa nao dada yangu.
Yaani nikijaribu kuwafikiria watoto wale, yaani wanachanganyikiwa kabisa.
Yo, kuhusu watoto hapo mimi siwezi kusema kitu. Wewe unajua toka mwanzo.
Nataka kwenda kwenye hiyo harusi yao.
Oh yes. Hapo umezungumza kama watu 100. Safi sana. I like that.
Sawa. Hiyo wewe tu.
Lakini si ungeweza kunipa hata mawazo au ushauri. Nitumie njia gani ili niweze kumsoma haraka?
Mawazo.
Ndio.
Eh bwana. Mimi siwezi kukushauri chochote kuhusiana na mapenzi yako wewe na Nana. Sawa? Kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyoyachukulia mapenzi. Nikisema mimi nikushauri ni sawa sawa kama najishauri mimi mwenyewe tu. Sawa? Tumechelewa mwanangu, hebu malizia kuchagua bwana, tuondoke. Achana na hayo mambo ya mapenzi mapenzi ndugu yangu.
Ni kweli lakini unachokisema.
Mwanangu, usifikirie fikirie sana mapenzi kaka. Mtu wenzetu.
Poa.
Hiyo umevaa unyama, hiyo itakufaa kabisa hii. Utaona tunatoka kama mwende mwanangu.
Napiga black tu.
Utanoga mwanangu.
Yeah. Muda sio mrefu tutakuwa tumefika. Hakuna mabadiliko yoyote. Sawa sawa. Asante sana. Noise. Please.
Mimi sio mama yangu. James, mimi sina hasira. Na ninachosema mimi namaanisha yule hawezi kuwa mama yangu mimi. Mimi sitaki mwafaka na yule mwanamke. Eh?
Kwanza yule hawezi kuwa mama yetu. Angekuwa mama yetu angetuingiza vipi kwenye machungu haya tunayopitia sasa hivi, eh? Na wewe sasa hivi maisha unayoishi sababu yake yeye mwenyewe, eh? Mimi yule si mama yangu. Never, never.
You're right, but as I told you, sisi ni familia, okay? Hatutashindwa namna ya kuelewana. Eventually ni watu wazima, sawa? Tuongea, we talk,
Sikia James, wewe kama unamwona yule ni mama yako, ni wewe. Na mimi akiendelea kunisumbua pale nitaondoka, nitaenda kuishi na dad. Do you understand? Sijui sababu ya ile nyumba ndio inamfanya kwamba ajione kwamba yeye ndio kila kitu, wakati hata mimi na uwezo wa kumiliki nyumba hiyo. How?
No, easy. Okay?
Ah, mke wa hali we.
Ha! We Hindu, usinitafutie matatizo. Usije ukanigombanisha na mwanaume wangu. Mume wangu akisikia nafikiri atajisikiaje?
Mume yupi sasa? Nana. Matano au?
Hindu, umejuaje?
Hasa kuna siri hapa mtaani au kuna kitu ambacho kinaweza kikanipita mimi Hindu? Eh?
Wewe niambie, nani kakwambia?
Jamani, si kila siku watu wanakuona naye. Hata jana usiku kuna watu wamekuona naye.
Nilivyojitahidi kufanya siri, yani umtasi wawezi.
Ah, ila shoga hapo kwa Matano umepatia. Umempata mwanaume ambaye anajua kujituma haswa na pesa anazo. Walau atakusaidia. Sio kwa huyo Hari anayependa kuongwa na wanawake. Hivi angekusaidia nini yule kaka?
Hindu, mimi sitaki maneno sasa hivi. Nisije nikaongea hapa ukapata kwenda kuyasambaza. Katika hao wote wawili, kila mtu ana umuhimu wake kwenye maisha yangu. Ukae tu ukilijua hilo.
We mtoto wewe. Shoga.
Hebu niache mimi niondoke zangu.
Haya bwana, hongera dada. Niuze dagaa langu hapa mimi. Yeah.
He, dada, kumbe upo.
Nipo.
Mbona hujaenda kwenye ndoa?
Ah, mi huwa sipendi mambo ya sherehe kwa kweli.
Ah, kwa nini?
Basi tu huwa sipendagi. Na hata hivyo najisikia siko vizuri, najisikia naumwa.
Ah, sawa. Lakini dawa umekula?
Nimekunywa dawa. Sina maana ndio maana nimepata hata nafuu ya kwenda kufanya mambo yangu mengine.
Kwa hiyo dada, sasa eti ina maana kama baba anaoa mke mwingine, ina maana yeye ataondoka hapa au huyo mke mwingine atakuja?
Kwa kweli mimi siwezi kujua mambo yao, lakini mimi ninachojua mtu akiolewa anaenda kumfuata mume wake alipo.
He! Sasa itakuwaje huyo mke mwingine akija hapa?
Vele, watajua wenyewe, mimi niache nikafanye yangu.
Ndugu Randu Sanga, unamchukua Bi Irene Mboya kama mke wako wa ndoa kwa raha na shida, kwa uzima na magonjwa, mpaka kifo kitakapowatenganisha?
Ndio.
Bi Irene Mboya, unamchukua ndugu Randu Sanga kama mume wako wa ndoa kwa raha na shida, Mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Ndio.
Mbona mpige hata vigelegele jamani? Sasa unaweza kumvisha pete. Sawa. Mambo mazuri kabisa. Namna hiyo. Sasa kabla sijatambua rasmi wawili hawa kama mke na mume, kuna mtu yoyote mwenye pingamizi juu ya ndoa hii?
Hakuna.
Niulize kwa mara ya mwisho, kabla sijatambua wawili hawa kuwa mke na mume, kuna mtu yoyote kati yetu mwenye pingamizi na hili?
Oh, yule ni mama. Siwezi kusema eti mimi nikae nianza kugombana na mama. Si unajua? Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza kukifanya ni kutafuta jinsi gani ya kuweza kuelewana naye.
Sema babu, wewe una moyo. Kama ningekuwa mimi, mama yake Nana ananifanyia kile kitu. Yani tokea siku hiyo mimi na Nana basi.
Najua leo jinsi gani nimeonyesha mimi nilivyokuwa mjinga na jinsi gani ambavyo nimeonyesha nilivyokuwa mdhaifu kwenye mapenzi, lakini hata sijutii. James, mimi nakupenda.
Ah, jamani, mbona vikao vingi jamani? Unajua leo sio siku yenu. Na mtu naye tukajumuike kule na wenzetu mambo yaende vizuri.
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.